Sasa mnaachilia kama mmefiwa hapo chani kwani? Eh?
Mataka, mmeteseka ndugu zangu, mmeteseka, poleni.
Kweli mwanangu, tumeteseka. Wewe tumali wetu chinganga kama wetu tumakwewa.
We dada wewe nisikilize kwanza, wewe dada wewe nisikilize. Nangu nakilola pano ndale na pweteka ntumbo humu. Kama nje kuna chakula humu twende ukanipe nile, nyinyi muendelee na kulia hapa.
Mataka, chakula nishaweka tayari, kipo tayari. Akale mdogo wangu.
Sasa nje ukanipe nile bwana. Ah.
Yaani Mataka wanajua kula, tunaweza kula tu Mataka.
Mama Karibu ndani Mataka, nakuja kupa chakula.
Wifi, kwani uliwapata wapi?
Nimekutana nao huko njiani, walikuwa wanaelekea njia ya Chanika. Nikawaita, wakanielekeza, wakaniambia kwamba wamepotea.
Yaani wifi, leo ni siku ya 4. Mume wangu anahangaika kuwatafuta, haendi kazini kazi kuwatafuta wao. Da, nashukuru sana. Nashukuru wifi yangu, Mungu akubariki sana.
Basi sawa, nikaona ngoja kwanza niwalete, maana nilikuwa naelekea huko shughulini. Hapa yenyewe nimechelewa, ngoja tu nikuache.
Pole kipenzi. Asante sana.
Haya, asante.
Haya. Karibu basi. Haya, asante.
Mgeni huyo, mgeni huyo.
Jirani. Jirani.
Be.
Bado umelala? Za asubuhi jirani.
Sio tuko salama usalimini, sijui wewe na kufinya wako kwa nyumbani.
Kufinya jambo na wote tuko salama. Ila shoga yangu, wageni wangu wamepatikana jana. Na hivi ninavyoongea wapo nyumbani.
Mungu ni mwema. Kwanza ashukuriwe sana. Vipi, wako salama lakini?
Ah, nashukuru wazima. Haya, mimi nachukua fagio mara moja naenda kufanya usafi basi.
Haya, mimi namalizia hapa kudeki, nitakuja niwaone.
Haya, haina shida.
Sasa hivi njichani. Haya, au nje kunembi nsawaki, au nsawaki. Wakati kwetu kutumizwe kumpiga na njiti hule. Tunakwangula kundomo na njiti kuluchu kuluchu kuluchu. Alafu nje kunipa dawa ya meno. Eti dawa ya meno. Dawa ya meno si dawa ya macho hii. Mama nikiumwa macho mama ananipa kaza humu. Nji hii hapa. Inanukia kama pipi. Kwanza. Inanoga. Inanoga kweli kumbe. Tamu. Kunoga.
We Mataka. Maliza kupiga na mimi naomba hiyo dawa mswaki nataka nipige.
Dawa njimehisa yote hakuna humu.
Unasemaje wewe?
Sasa sije unalola kuna kitu humu. Dawa nyenje ilikuwa kidogo tu kanipa kadekideki tu.
Ina maana dawa imeisha, umeitumiaje? Dawa si nimeagiza sasa hivi hiyo. Wewe. Hiyo dawa umetumiaje mpaka imeisha?
Yaani dada nikapiga nsawaki hivi. Sasa nje nikaona kundomo huku kunanuka. Nje nikaona tu nifanye yote minyi. Nje nikasuguli kundomo huku.
Kwa hiyo domo lako kama linanuka ndio umalize hiyo dawa yote? Eh? Hayo si matumizi mabaya ya pesa. Haya, wenzio watapigia nini ndani mswaki? Sina kuuliza wewe. Ah, na hilo domo. Yaani hiyo dawa umechukua umelamba, umekula, afu dawa imeisha. Wewe. Hivi ina maana hujaacha tu tabia zako? Sasa nisikilize. Katafutie dawa wenzio wanahitaji kupiga mswaki, nikiwemo na mimi mwenyewe. Mshenzi wewe.
Kwetu mwenyeji hapo ni mgeni akija maseke, Mataka cha ndimu ni wageni wangu ila mapepe. Wageni wangu, wageni wangu, hawa ni wageni wangu. Mgeni wangu, mgeni wangu, huyu ni mgeni wangu.
Ah, mama.
Abe.
Habari za asubuhi.
Salama baba, za kuamka.
Ah, tunamshukuru Mungu. Shikamoo.
Marahaba tu, jambo.
Ah, si wazima.
Nimeamka salama.
Hapa mama kwema kabisa. Ah, Mataka shemeji. Upo, naona umetulia.
Nipo, ujambo.
Mwamkie bana. Wewe mbona una adabu? Huyo si shemeji yako?
Mama, hivyo vitu vya kawaida bwana. Mwacha atulie tu shemeji. Ah, sasa mama, mi bwana niwaache, nitawakuta jioni. Acha kwanza nielekee kibaruani.
Sawa baba, we nenda. Nikutakia safari njema unakoenda huko na kazi njema. Mungu akubariki upate hela nyingi. Haya, asante.
Wageni wangu, wageni wangu, hawa ni wageni wangu. Mgeni wangu, mgeni wangu.
Unaniuzi wewe. Angalia gololi wake aliyovaa kwanza. Njoo umevaaje hivyo? Hivi wewe kwa nini una adabu? Shemeji yako unashindwa kumwamkia. Mtu mwana ni poto wako. Wewe wano wako tukalifundisha tawani.
Kwani jukusalamia mpaka umwamkie? Senje nimesalamia hapo salamu senje salamu tu kwani.
Mataka, acha ujeuri. Hapa kwa shemeji yako, umbembeleze shemeji yako hata siku akupeleke kazini. Ujeuri kama wewe utakwenda.
Eti mama. Kwani shemeji yule hela hana?
Kwa nini?
Sasa ona kochi hili lilivyo kuu.
Wewe haya kuchunguza. Wewe utakorofishana na dada yako wewe. Wewe mtoto wewe.
Sasa hili ndilisakasa kabisa hili linyanga nyanga hili. Alafu nje ukinilola hivi alipe tutumuka nchitumbo kile tutumbo tumbo lile. Kumbe hela hana. Ukinilola kubarabara huku wanajutajiri.
Sasa unatafuta wewe safari ya kwenda Dewala. Utata, yani hapa muda sio mrefu. Wewe chunguza chunguza tu, mchokoze chokoze tu dada yako, utaondoka.
Mataka cha ndimu ni wageni wangu ila mapepe. Wageni wangu, wageni wangu, hawa ni wageni wangu.
Yaani mimi nimetoka kuoga ninashangaa mafuta yako wapi? Nimetafuta chumbani kule hakuna. Kumbe mafuta ameweka nje huko.
Hata mimi nilikapitoka huko nje nimeyakuta huko.
Sasa mimi ninajipakaje nje huko? Basi mimi ninajipaka hivyo hivyo. Ah, mafuta mazuri. Ndio maana kumbe watu wa mjini huko wanameremeta.
Eti. Ba. Jikunukia.
Laini. Si kwetu tunapaka mafuta ya nini? Ni mbalika.
Basi jikunoga nchipala humu.
Wewe paka mengi, paka mengi.
Nje unani unakisi kintu anakikuwa mjini njikumalameta. Njikumalameta kama hivi.
Umekutana na lindelya. Ndio maana watu wa mjini.
Ha! Mama.
Ah?
Sasa mbona unapaka hiyo Blue Band?
Mimi nilikuwa natafuta mafuta ndani kule sikuyaona, kumbe umeniwekea nje huko. Ndio ninalipaka.
Sasa mama, haya mafuta kweli haya? Eh? Mama, hii Blue Band ni kwa ajili ya mkate na sio kupaka mwilini.
Vitu vingine na nyinyi ninakuwa ninakosea. Yaani hapo unapiga nini ndege wawili kwa jiwe moja. Huku unapaka kwenye mkate, huku unajipaka kwenye mwili. Mbona unafaa tu mafuta haya?
Yaani we mama unakisi ndo kuelewa chani. Haya nji mafuta yanahitwa nani? Blue Band ya mkate.
Haya,
Sio umeona?
Ah, ndio jina lake.
wewe, hebu acha kumtia ujinga na wewe. Yaani jana mzima unashindwa kuuliza na wewe. Liangalie lilivyojipaka paka usoni. Mpala ngala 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 ngala. Wewe unashindwa kuuliza hii Blue Band kwa ajili ya kupaka mwilini? Mbona mnanitia aibu hivyo jamani?
Umenichoka mwanangu mara hii kupaka mafuta tu haya. Nimefanya ajabu gani mimi?
Sio kama nimekuchoka wewe mama, nimechoka na hizi tabia. Sasa mambo gani ya kutia na aibu? Yaani hii Blue Band kazi yake unachukua mkate, unapaka kama hivi, kama hivi. Unakula. Sasa nyinyi mnapaka mwilini. Haya, endeleeni kupaka. Endeleeni, pakeni kichwani, mwilini, pakeni.
Kumbe tupake.
Paka.
Hebu acha ushenzi na wewe.
Mataka cha ndimu ni wageni wangu ila mapepe. Wageni wangu, wageni wangu, hawa ni wageni wangu.
Haya, kuleni.
Mgeni wangu, mgeni wangu, huyu ni mgeni wangu. Mgeni huyo,
Mataka.
mgeni huyo.
Naomba nenda hapo nyuma hapo kwa jirani nyumba ya pili. Ukipita hapo nyuma kuna nyumba. Mwambie dada lazima afagiwe mara moja.
Kanichukulia nje kufanya usafi.
Mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni huyo. Kwetu mwenyeji hapo ni mgeni akija maseke. Mataka cha ndimu ni wageni wangu ila mapepe. Wageni wangu, wageni wangu, hawa ni wageni wangu. Mgeni wangu, mgeni wangu, huyu ni mgeni wangu. Mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni huyo.
Sasa ndio umeona unakenituma angalia unakenifanyia watu wako kama hivi nje chani sasa. Sikutaka ukalofi huu.
Umefanya nini tena?
Sisi nimefika pale akanimwagimedi. Wa toka hapa nangu. Umekuja kutenda chani kwani wako hapa?
Nani amekumwagia maji? Eh? Nani amekumwagia maji?
Mama. Kama yeye alikuwa hataki kuniazima fagio, angeniambia tu kuliko hivyo alivyokufanyia.
Mwana Juma, ongea na majirani. Mimi nkalofi. Yaani asinione mimi lofa, mimi nkalofi hasa kwa watoto wangu. Mimi watoto wangu ninawapenda. Kwa nini namwagie maji?
Mama msikiliza, huyu ni jirani yangu. Labda mwanao unamjua, itakuwa kamjibu vibaya, labda ndio maana amemwagia maji.
Na watu wa mjini mimi ninawajua bwana. Eh? Ninawajua wakalofi, wakimwona mtu lofa lofa basi na wao wanafanya wanavyotaka. Mimi sitaki. Sitaki kabisa na watoto wangu.
Sikiliza mama, punguza jazba. Subiri nikaongee naye.
Kaongee naye. Mwambie mama yule nkalofi, nitakafua makofi. Mimi sipendi bwana ukorofi na watoto wangu.
Subiri ataisha.
Nangu wala sijaongea naye vibaya. Nilipofika pale nikamwambia hivi, dada Mwanajuma, jamii niagiza fagio nikafagie, jikuchukumedi kunimwagia mwa toka hapa. Mimi siwapi watu fagio siwajua. Nitakuitia mwizi. Nenda kukolofa wewe.
Sasa hizo kauli zako kama ni muongo. Hey.
Tena mwambie siku lingine nangu nje nankang'ota akifanya mambo kama haya nisimuachi.
Angalia ulivyoloa kwanza mwanangu. Twende ukabadilishe nguo. Uone baridi?
Sasa nikavae nguo za safari.
Twende ukabadilishe. Sasa utakaa hivyo hivyo na baridi uoni? Ukivaa unakaa kidogo ikikauka na unavaa nguo yako. Twende bwana. Tuende nyumba mo.
Jirani. Jirani. Wewe ulivyokuja. Yule mijitu ilolala pale siku ile, leo kaja tena. Yaani hapa natoka ndani mwage maji machafu yamempata yeye kwa bahati mbaya. Namwangalia usoni, ndio yule alolala hapa kwangu.
Jirani, yule alomwagia maji ni mdogo wangu. Ina maana wale ndio walolala hapa nyumbani kwako siku hiyo? Yule ndio mdogo wangu ambao wageni wangu wale walikuwa nawatafuta. Nimwagiza nenda kwa jirani kanichukulie fagio nije kufanya usafi. Nashangaa amerudi ameroa mwili mzima. Anasema kwamba jirani yako kanimwagia maji, sijui kaniambia hivi kaniambia hivi. Kwa kuwa mimi na wewe tunavyoishi, hujawahi kuniambia neno baya hata siku moja. Nikaona mdogo wangu mimi namjua. Inawezekana alivyoenda kule kamjibu vibaya naye kamfanyia hivi.
Hapana, hatujaongea chochote jirani yangu. Sema tu mimi nilikuwa sijajua kama yule ndio ndugu yako. Kwa bahati mbaya tu ndo maji yamempata yeye. Ila mimi naomba tu unisamehe. Nisamehe sana jirani yangu.
Mimi niseme tu tusameheane kwa wote.
Sana sana mimi, maana mimi ndo mwenye makosa, nimemwagia yeye maji.
Usijali, tupo pamoja basi.
Basi sawa, acha nimalizie hapa kuosha vyombo. Tutaonana baadaye.
Haya, endelea na usafi.
Haya.
Haya.
Haya, basi ngoja niendelee hapa kumalizia usafi.
Mataka cha ndimu ni wageni wangu ila mapepe. Wageni wangu, wageni wangu.
Mke wangu.
Ndio.
Kwani hawa wageni wataondoka lini? Sio kama nauliza kwa ubaya. Unajua sasa hivi hali imekuwa mbaya kidogo kiuchumi, hata mimi mwenyewe sasa nimeshuka. Kwa hiyo isije siku nikaja hapa nikakurupuliwa, bwana sisi kesho tunaondoka, afu nikawa mfukoni sina kitu. Kwa hiyo ni bora nijue ili mradi mimi nianze kujiandaa mapema kuandalia nauli yao.
Mume wangu, mbona mapema sana unaulizia wageni? Ina maana tu muda huu tu umeshawachoka?
Hapana, siwezi kumchoka mkwe wangu. Yaani natamani yule kama vipi tukae naye hapa hata siku zote. Lakini tu mimi ninachokihofia ndo hicho. Unajua mke wangu, kiuhalisia sasa hivi mwenendo wetu wewe unauona sio mzuri. Na yule mama mtu mzima, ipo siku atakaa atamisi mwenzie huko nyumbani.
Umeanza hivyo.
Atoke hapa kwambie, oh, mimi leo nataka niondoke nyumbani. Ah, utafanyaje na hatuna hela? Kwa hiyo lazima tuanze kujipanga ili mradi tuwawekee nauli. Akisema tunampa, anaondoka.
Alafu wewe umeanza. Wewe kwambia na mtu mzima mwenzio.
Ah, nafikiri vitu hivyo vina utamu sana.
Hamna bwana. Mimi nahisi mama bado yupo. Kwa sababu naye amemisi sana na mimi pia nimemisi. Si unajua miaka mingi mama hajaja. Kwa kuwa yule hawezi kuondoka leo wala kesho. Basi hata usiwe na shida. Taratibu utatafuta nauli. Sawa?
Aya, sawa.
Sawa mume wangu.
Mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni huyo.
Vipi, unanikumbuka?
Kumbuka?
Eh.
Nakukumbuka chani wako.
Wewe si ndio ulikuwa na mama yako mnatembea tembea mmepotea, sijui unamtafuta dadako au sio wewe?
Kumbe wako njinsela yule ukapi tukatalia siku lile kutupeleka kwa dada. Kumbe nji wako.
Sasa mimi nilikuwa sipajui kweli. Kwa hiyo sasa nilivyokuona ndo nikasema ah, mshikaji si ndio hapa huyu, nikaona nikusimamishe.
Hukujui wapi wewe unakizingua tu, wewe unaleta mazinguzi. Kwani wewe unakilola kila siku unakulola kuntaa unapita humu, kumbe unaikala huku huku. Tunakwambia kwa dada Mwanajuma unajifanya huku juu. Kumbe nilongo tu bwana wewe.
Issue sio kukaa kwenye mtaa. Sema wewe jinsi ulivyonielekeza sasa kwa dada yako kwamba huku kuna TV. Sasa ukiangalia majumba yote yana TV. Vipi kwanza ulimpata?
Kumbe wewe nsamba wewe. Nikapi kulola kwamba wako njanja, kumbe nsamba tu wewe. Sijui umetoka kuchejeji huko.
Sasa mimi na wewe nani mshamba? Cheki ulivyovaa hivyo. Hebu jiangalie kwanza juu mpaka chini ulivyovaa. Hii sasa t-shirt au nusu kanzu?
Kumbe wewe hujui mambo ya maana. Tunakivala nguo kisi ki phone 6 nje hii phone 6. Umeelewa wewe? Wewe unajua mambo gani ya kuvaa wewe?
Kwa hiyo wewe hapo tozi ukienda kwenu huko. Haya, kama wewe ndio uko hivi au wenzako huko wakoje?
Unanilola nangu. Ukija na wala kule kwanza uweze kumkuta mtu amevaa mdundo kama huu. Umeona mdundo? Nje naivaa peke yangu. Umeelewa? Kwani nikipita nangu tozi navaa manguo kama hivi. Umeona? Nikipita kuntaa huko mademu wote nje kunisabokea tu. Mimi sina matatizo wala nini. Nikikala kama pano mademu anapita najololoka njolo naenda kufanya mambo mengine. Si kama wako ngali umevaa minyololo sasa usijinga huu.
Sikiliza, hii sio minyororo kaka. Si unanielewa? Hii huku ndo swaga. Hii inaitwa ice. Si unanielewa? Masasa, mabling bling, huku ndo unavyotakiwa kuvaa. Sio hivyo ulivyovaa wewe. Ona mwanangu.
Wewe. Wewe lofa kwanza wewe usinisambui tena siku nyingine wewe.
Amekuwa hayo mwana ndugu yangu. Mimi nimekuuliza tu kwa wema. Halo? Wanawala. Ile viatu na ile nguo. Labda kama mwanangu Seba.
Wageni wangu, wageni wangu, hawa ni wageni wangu.
Simu yako ni hii.
Eh?
Yule mwizi alowaibia alimuuzia mume wangu hiyo simu. Kwa hiyo baada ya kuipiga naona inatoka jina langu humo.
Kweli simu yangu hii.
Eti bwana. Kweli bwana wenje hii. Ba. Hii kweli.
Alhamdulillah. Maana mlikuwa na mambo ya umuhimu nyumbani ya mzee Marocho.
Sasa
Binti Malenga iko humu. Ningempataje?
Sasa mimi huyo kijana simjui, ila mume wangu anaweza kawaelezea anamjua. Eti mume wangu kijana gani huyo ambaye?
Na hiyo mimi baada ya kuwa natoka zangu kazini, nimeshuka kwenye daladala, nimekunja mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, nikakutana na kijana mmoja mwembamba, mrefu, ana virasta rasta hivi.
Huyo huyo, nje huyo huyo.
Kanifuata pale, wewe father, nauza simu hii hapa. Sasa nikaiangalia, mimi sikutaka kuikagua sana. Kwa sababu hela yenyewe alikuwa anauza hela mbuzi, sikauza sijui 3000, sijui 4000 ile. Nikawa nimempa, nikarudi nao nyumbani.
Huyo kijana ndiye aliyesema ngoja kwanza niongee na dada yako. Si ndio yeye?
Mambo yangu hayo.
Mambo yako gani?
Wewe mama, kwani hujui kwamba mimi mganga?
Kaka mamako.
Ungekuwa mganga pale pale, ungesema mama usihangaike, tutaikuta nyumbani kwa dada. Mbona hujasema? Wewe si mganga.
Nikitaka nisumbue tu kama hivi. Unajua kwamba yule halipi hiba. Kwanza halipi hiba hiba, akuhiba kama wezi wa kijijini. Kuchijiji kule nditumiho mtu kunkwapula kwalapu. Nje unantengeneze ndumba pale pale. Au njamingila ng'andi humu anachukua kitu ukija nje kimipatea nje unantengeneze ndumba. Sasa yule nje hamiba kama kiprofessional. Sasa ni nangu pale nikapikala nje nikawa natengeneza nakapisi kuti nje nikalola haya nantengeneze ndumba huyu.
Wewe ulipigwa. Yaani hapo Mungu tu. Si Asumani tumepata simu basi tushukuru.
Hapo kumshukuru Mungu alokutana na mko akanunua simu.
Haya, huo uganga moto.
Yaani Mungu tu.
Ananizalau, yani kila siku yeye kunizalau. Umeona? Mimi pale nje nikapifanya fanya vitu hivi, nikasiganisa siganisa vitu hivi, nje nikamkutanisa na Sameji pale, nje nikawa nalola kudarubini. Hawa nje wanakutana, anampa simu. Mimi nilikuwa najua simu tunakuta huko.
Bibi yake kashamlisisha.
Huyu ashindi huyu jamani.
Bibi yake kashamlisisha.
Mimi ninachosema mwanangu, kwa vile simu imekuja nyumbani, mimi nashukuru. Unajua sisi watu wazima namba hizi nyingi zikosa.
Ah, sawa.
Ninashukuru kabisa. Baba asante.
Yaani Sameji yule pale nje wewe angekwambia tu kwamba simu ya nsela wangu, sema nje alikuwa nataka hela ya sigara. Lakini yule mimi nsela wangu.
Asante.
Mgeni huyo, mgeni huyo.
Mmechoka eh? Naona mmekaa hapa mnapiga story.
Wewe ulitukuta mjini hapa kuna joto.
Ah, yani joto na hii hali ya hewa ya mvua. Yaani ndo kabisa, yani hakukaliki. Joto mtindo mmoja. Afadhali hata nyumbani kule. Kwa sababu kule miti ni mingi, afu mvua zinanyesha. Huku, uwe na moyo.
Yaani huko mmezoea wenyewe wa mjini, lakini sisi tunaotoka huko mama, mimi usiku silali na kwa ninajikwambia.
Lakini utazoea tu baba. Asi.
Ah, yaani umesigida. Kwani nyinyi huku kwa mlimi mahindi?
Ah, wewe. Hayo mahindi huku mlimi nani? Yaani huku hakuna nyani, bali kuna watu. Ukilima saizi usiku wamekuja kuiba.
Unajua nini? Tumezoea kuchijeje kule. Nje kubaraza kama hivi kuwacha tunalima mahindi, muda kama huu tunaenda kubuguju, tukichoma kidogo tunangwenya ngwenyu ngwenyu ngwenyu. Tukikumbila medi, mambe ne kuswali.
Tuachane na hilo kwanza. Mama, sawa, mimi najua mazingira yetu ya kijijini na huko yanakuwa ni tofauti. Lakini naomba niulize kitu kimoja. Ramadhani hiyo inakaribia. Je, naomba tujuane hapa tunaofunga. Mataka unafunga?
Nangu.
Kwetu mwenyeji hapo ni mgeni akija maseke, mataka cha ndimu ni.